Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Insha Allah, ndugu yetu ambaye mnamuona hapa ni ndugu ambaye ameufuatilia Uislamu kwa muda mrefu na ametoka mbali sana, kwa sababu Sheikh Othman Maalim ni mmoja katika watu waliomuathir, akaona kwamba aje atamke shahada nikiwa shahidi pamoja nanyi katika Masjid Nuru Muhammad. Kwa hiyo tumeona kabla ya kupanda mimbar tumtamkishe shahada ili salatul jumua apate kusali pamoja nasi. Ni kabla ya shahada labda nimpishe kidogo dakika moja na nusu au mbili atoe historia yake.
Assalamu alaikum. Sasa niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Joseph Patrick, nimetoka Dar es Salaam, lakini mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Kidogo.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Sasa baada ya kufanya tafakari kwa muda mrefu, nikaona nitoke kwenye Ukristo kwa hiari yangu na nije kwenye dini ya haki, kwenye Uislamu. Lakini kwa bahati nzuri, mimi mamangu ni Muislamu, babangu ni Mkristo, lakini malezi yangu, makuzi yangu yote ni katika Ukristo, kwa maana nimefanya yale yote kwa maana ya kubatizwa, kupokea, kufanya yale yote ya Kikristo, na hata ndoa yangu pia nilifunga kwenye Ukristo. Lakini baada ya siku kwenda miaka, nimefanya tafakari, nimeona ni wakati sahihi sasa wa kumrejea Mwenyezi Mungu na kuja kwenye dini ya haki. Sasa kwa nini Zanzibar na kwa nini hapa? Nilianza kumfuatilia Sheikh Othman Maalim kwa miaka mingi sana, nikisikiliza hutuba, hadithi na mafundisho mbalimbali. Kwa hivyo nafsini mwangu nikaweka nadhiri ama nikasema kwamba ikiwa itatokezea siku nikawa Muislamu, basi natamani yeye ndio awe mtu wa kunipa shahada au kuniongoza kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo ninayo furaha kujumuika nanyi, lakini kutimiza ndoto zangu, malengo yangu na kumrejea Mwenyezi Mungu, lakini katika namna ambayo na mimi niliitamani ama niliiona. Kwa hivyo nimepanda boti asubuhi, alhamdulillah nimefika salama na niko mbele yenu. Kwa hivyo mniombee na nisaidie niweze kuyafanya yote yanayotakikana katika Uislamu. Kwa hivyo nawashukuru sana, asanteni.
Takbir. Takbir. Sasa utafuata maneno ambayo unayasema baada yangu na wewe utatamka.
Sawa.
Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul Allah.
Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nashuhudia kwamba
Nashuhudia kwamba
hapana mola apasaye
hapana mola apasaye
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
ila Mola mmoja
ila Mola mmoja Allah.
Allah. Na nashuhudia kwamba
Na nashuhudia kwamba
Mtume Muhammad
Mtume Muhammad
ni mjumbe wake.
ni mjumbe wake.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi
na kubaini kwa ulimi ya kwamba hapana mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mola mmoja,
isipokuwa Mola mmoja, Allah.
Allah, na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi
na kubaini kwa ulimi ya kwamba Mtume Muhammad
ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake.
ni mjumbe wake. Takbir! Huo ndio mlango wa kuingia katika Uislamu, na sasa hivi wewe umeshakuwa Muislamu. Inshallah, jina lako ni Patrick, ukipenda utabadilisha.
Yusuf, jina ambalo ni kama Yusuf, jina langu Yusuf.
Anas Yusuf, ndugu yetu Yusuf, tumwombee dua, tujiombee na wenyewe na tumwombee thabati katika kile ambacho amepiga step sasa hivi kwa ajili ya Allah. Inshallah wewe ni Muislamu, Sheikh kamfundishe kuchukua udhu aje pamoja nao. Asante.